Hello everyone, it's your friend here Msambili Ndaga, a developer advocate from Neurotech Africa. Karibu kwenye hizi special series for developers ambapo kwa leo tutaenda kujifunza namna gani ya ku-accept payment kwa kutumia our hosted checkout from Snippe. So kama ni mara yako ya kwanza una watch hizi series, I recommend uweze kucheck other series, the first series na the second series ambazo utaziona kwenye account yetu ya YouTube. So kwa leo tutaenda kuangalia namna gani ya kuweza kutumia checkout kwenye kuintegrate with your application badala ya kucreate your own checkout. So tuende tukaangalia namna gani Snippe tunaweza kukupatia wewe a way ya kutumia checkout in a very simple way. So cha kwanza tutaenda kwenye documentation. So I'll just click docs from our official website from Snippe. So tutaenda kwenye docs. Yeah, then from here tutaenda kuangalia namna gani ya kuweza kuintegrate those checkouts into application. So nitakuja hapa kwenye payment session, nita click hapa, then nitaenda kwenye overview. So kwenye overview hapo utaona kuna a lot of information inaelezea namna gani ya kutengeneza hizo payment sessions. Yeah, so the first step actually tutaenda kutengeneza hiyo payment session and also tutaenda ku share the checkout URL. Fa mteja ataenda ku pay, then tutaenda ku receive the webhook. So hii ni flow on how checkout pages zinavyokuwa zinafanya kazi. Yeah, but tukachokifanya tutatumia kwanza Postman kama kawaida, tutaanza kutumia Postman, tutaweza kucheck on how those checkout pages zinavyofanya kazi, and also tutaenda kutumia the code base kwa ile project ambayo tuliona last time ya Duka Store. And also unaweza ukacheck kwenye description ya hii video utaweza kuona those files ambazo ni recommended for Duka Store ambayo ni ya Laravel, Django and Node.js. Yes, so come back to our documentation. It says that payment session provide a hosted checkout experience for collecting payments, create session, and send out and send the checkout URL to your customer. So we kama developer unaweza ukautilize hii feature ambayo tunakupatia from Snippe, kwamba unaweza ukawa unatengeneza hizo checkout pages, then unakuwa unaweza kumtumia customer akalipia, au unaweza ukaintegrate moja kwa moja kwenye application yako. Tutaona how. So this our endpoints, ukiangalia hapa ni /api/v1/sessions, and actually hapo utakuwa na create the session, and this one is for get the list sessions, utumie hii API, and also here ni kwa ajili ya kupata the specific reference, uta add ile reference kwa mbele hapa, and also kama ukitaka ku cancel utatumia cancel. And these ones are our public hizo endpoint ambazo zina contain ile checkout ukamtumia mtu. Yeah, so simply pale tutaweka a token, tutaona baadaye kwenye Postman, and also kwenye kupay the same, kuangalia the status either kama iko pending au iko completed, and also pale utakapotaka ku cancel utatumia the cancel. Yeah, so this is our structure on how to send that request. For instance, by using post utatumia hii API/v1/services, then hapo utapass bearer, but remember tunatumia API key, yeah, like we did in the previous series. Also the content type, of course, it's application/JSON. So here hii ndio request body. It's very long request body. Kuna amount, kuna currency, allowed methods. There are a lot of body information that you have to put in, and I will show you how kwa kutumia Postman and also kutumia the code base. Yes, so the payment method, actually kwa now tunatumia mobile money, but also within a few months tutatumia the card bank and also the QR code. But as for now, the moment I'm recording this video, we are using mobile money, but also we shall use card system and also QR code system. And the customer object, as we see here, kuna name, kuna strings, kuna phone, and etc. So this one is a basic example on how should we send the payload to our API. So ili tuweze kuona vizuri, let us go to the Postman and see how can we send this particular request to our server, right? Okay, so let me first log into my Snippe account. So nitaandika snipe.sh. Yep, so I'll just go to the dashboard, then wait, it's loading. Yeah, so just click sign in. Okay, I'm in now. So I'll just go to the developers.
Then developers will go to API keys. So from here I will create my API key. So just click here, create. Then I'll just call it maybe Duka Store. Then I'll choose the scope to do collection read, collection create, disbursement read, disbursement create. Then I'll choose never expire, then create. Yeah, so I'll just copy my API key. Nitacopy API key yangu. Alright, so I'll just click done here. Then nikiangalia kwenye scope API key yangu iko vizuri. So nitaenda kwenye Postman. So just go to the Postman. Yes, from here ukiangalia hapa kuna hii endpoint hapa za kufanya payments kama unaziona hapa, kuna mobile, kuna card, kuna dynamic QR and also kuna payment events, kuna payout and payout events. But when come back to the documentation, tuende kwenye documentation tuone kitu hapa. Tukija kwenye documentation, ukiangalia zile API endpoints zilikuwa zina map kwenda kwenye API/v1/sessions. But when you remember the previous series tuliweza kuona kwenye payment pale one of the endpoint ilikuwa inaonyesha ni /v1/payment. So ukiangalia hapa base URL imebadilika kidogo. Kwenye endpoint za payment tunatumia /v1/payments. But for the endpoint za payment sessions tunatumia nini? Kwenye endpoint ya payment session tunatumia, let me see here, API ile, I mean it was API right here. It was API/v1/sessions. Umeona hizi hapa. Kwa hiyo you have to consider that kwenye payment session tunatumia API/v1/sessions, kwenye nanili the other one tunatumia ile v1/payment. So tukirudi back kwenye Postman, tuende kwenye Postman. Kwa hiyo hapa since hatuna the request ya kwa ajili ya kucheza nazo kwa ajili za payment session, so nita duplicate hii hapa, sawa. Nitakuja hapa nita duplicate, sawa. Then hii ya copy nita rename hii, nitaita labda tuite labda payment labda sessions, ndio hivyo. Nitapiga enter. Then niki expand hapa kwenye create, hapa sitoita create payment, nitaita labda create maybe checkout, ndio hivyo, labda checkout, ili tuweze kuzitofautisha. So hapa nitaita labda checkout. Tuache kwa ya mobile kwa sababu kama nilivyosema kwenye card na kwenye QR code as for now hatutaweza kuzitumia kwa sasa hivi, but the coming series tutaweza kuona on how also tutumie the card and also the QR code. So nitarudi back kwenye mobile, nitaenda kwenye body. So I will change this body kwa kutumia ile structure ambayo tumepewa kule kwenye documentation. So just back, I'll go back to the documentation, and then as you scroll down here nitachukua hii hapa, nitaicopy kama ilivyo, sawa. Nitacopy, nitarudi back kwenye Postman and then hapa nitaipaste ile body ile, nitapaste hapa. Okay, so hapa for case of simplicity tuweke tu 500, sawa, because as for now we don't have the sandbox for testing, so just tunaenda kutest na direct transaction ambayo nitakuwa natumia kwenye simu yangu. So tuweke tu just 500. The currency tutatumia T shillings. Hapa tutatumia mobile money. Jina hapa tutaandika hapa Jendoe. Okay, let me write my name, hapa Msambili, then Ndaga. Then hapa kwenye namba ya simu nitaandika namba yangu ya simu 0789 14 70 96. Then hapa nitaandika email yangu, maybe msabenda2@gmail.com, sio hivyo? Then hapa kwenye redirect URL tutajaza website yetu ambayo tunataka once customer akishamaliza kulipia ile checkout imredirect kwenda kwenye ile website yetu, ndio hivyo. And also the same kwenye webhook tutabidi tuweke webhook ili once customer akisha pay ile amount basi tupate notification kwamba the amount iko imekuwa processed vizuri. So since tunafanya kwenye development phase, hatuja host application yetu kwenda kwenye production, so inabidi tutumie one of the features called tunneling, kwamba tunakuwa tuna uwezo ku connect our local development environment tuenda kwenye production environment kwa kutumia tunneling. And one of the best common tunnels System that tunaweza tukatumia, tutatumia ngrok, but unaweza ukatumia others, but for my case nitatumia ngrok. So nitaenda kwenye system yetu ya Duka Store, then nitaenda ku launch ile application yangu ya Laravel because natumia Laravel, but also utaweza kutumia kama unatumia Django utatumia Django, kama unatumia Node.js utatumia Node.js, au kama unatumia any other framework utatumia framework ambayo unayo. So just simply go to the my project here, tena nitawasha server yangu php artisan serve. Then nitaenda ku start ile Vite server. Also nitaenda ku start the ngrok server. So nitaandika ngrok then HTTP, nita point kwenye port ya F8. Okay, so ukiangalia hapa nimepewa hii nini HTTPS ambayo iko kwenye production kabisa. Kwa hiyo nita copy link, then nitarudi kule kwenye Postman, kwenye redirect URL hapa nitaipaste hapa, sawa? Nitaipaste hapa and also nitapaste na hapa kwenye order description nitaacha tu hivyo hivyo by default. Kwenye order ID pia tuache hivyo hivyo. Expire time hapa tunaweka zile time ambazo itakuwa ina expire, kwa hiyo simply tutaacha hivi hivi. Yes, so baada ya hapo kabla sija click hapa itabidi niende kwenye documentation. Tuende kwenye documentation tuone kitu fulani hivi. Kwenye ili uweze ku process payment session, cha kwanza unabidi uwe kwanza na payment profile. So lazima uset payment profile kwenye Sniper account yako, then we customize ile profile yako ili uweze kuitumia for branding, ndio hivyo. Yeah, so ukiangalia hapa, ukija kwenye payment profile, inakuelezea hapa namna gani ya kutengeneza payment profile, brand zako, jina utakaloweka, umeona. So let us see on how to create this payment profile. Yeah, so basically nitakachokifanya nitaenda kwenye Sniper account yangu, nitarudi kule kwenye dashboard, sawa. Okay, let us go kwenye, yeah, hapa payment pages. Tuende kwenye payment pages, sawa. Tukienda kwenye payment pages, nitaenda kwenye settings, afu nitaenda kwenye profile. Though unaweza ukacheki hapa kuna hii video also namna gani ya kuweza ku create your payment page. But mimi nitakuja hapa since nilishatengeneza ya kwangu, so nitakuonyesha tu just in a simple way namna gani ya ku create your profile. And also you can check this video, utaona hapa. But here uta upload ile logo ya your business or your company, uta upload hapa hiyo logo, and here utaandika jina la hiyo business, labda kama ni Duka Store utaandika hapo. Hapo utaandika ile website sasa ya hiyo business yako, ambao for our case tulikuwa tunatumia ile kwenye ngrok kwa sababu ipo kwenye development phase. Hapo utaweka brand color, hapo utaweka language, the payment method as for now tunatumia mobile money since card as for now haifanyi kazi vizuri, but the coming series tutaweza kuiona pia namna gani ya kutumia the card. And hapo uta paste ile redirect URL and also the webhook. So mimi nilishaiweka, ukija kwenye nanili yangu hapa, as for now iko vizuri hapa, information zangu ziko correct, but also hapa tu itabidi niweke ile website yetu, and also kwa hapa redirect URL nitaipaste hapa, maybe tutaweka ile success. Alafu tena kwenye webhook the same tutaipaste hapa, then tutaweka ile webhook. Alright, so baada ya hapo nita click save. So ukiangalia hapa nasema profile updated, so we are good to go. So nita load back kwenye Postman. Okay. Then kwenye Postman hapa nitaangalia if there is anything. I hope everything is fine. So nitakuja hapa nita send the request ili tuweze ku create your checkout page, sio hivyo? So nita click hapa send. Alright, umeona tumepata 401 unauthorized, inasema invalid API key. So inamaanisha kwenye key iko invalid. So you have to use the key that you have created from our Sniper account. So nilicopy somewhere, so mimi tena nitaicopy tena ile key yangu. Then nita load back, nitaenda kwenye authorization, nitaenda kwenye API key, then nitaipaste ile API key yangu. Nitapiga enter, nitarudi back kwenye body. So let us send again the request.
Inasema message phone number is required, details amount is required, customer first name is required. Okay, so hapa let us troubleshoot this error. Okay, ngapi inasema 40 bad request. Ndio hivyo. Anasema the phone number is required. So the issue nishaiona hapa. Issue ni hii API call tulioiweka hapa. Tumeweka /v1/payment. But when come back to the documentation, the API ambayo endpoint ambayo tulibidi tutumie ilikuwa ni API /v1/session. So we have to use this endpoint. Sawa? Yeah, so let's go back to our Postman, then hapa tutapass ile nanili. So hivyo the base URL still remain the same, but hii endpoint tu hapa ndio itabadilika kwamba /API/v1/sessions, right? Yes, so let us send the request. Wow! Maana imekubali hapa. Yes, so ukiangalia hapa nasema 200 201. Ukiangalia hapa kuna a lot of metadata hapa utaziona, but the thing that we are interested in hii hapa checkout URL. So nitaicopy hii hapa. Sawa, nitaifungua kwenye browser. Boom, you see the checkout page imeload hapa. Duka Store ndo the way tulivyo customize kule kwenye profile, payment profile, and here tunaweka ile amount yetu, na hapa ile namba ya simu unayotumia kulipia, and here the name of our customer. So hapa nita click just pay. Then nitapata USSD push kwenye simu yangu. Yeah, hii hapa nimeipata. So just type here, click send. Sema thank you for confirming the pin. So hapa ina load. Yes, and the process is verified. Hapa kidogo utaona nimepata like unaweza kusema like error, kwa sababu kumbuka hapa tunatumia just a demo, sio real website kabisa, ni just tumetumia ile ngrok, that's why unapata hii information. But the good thing, twende kwenye Snipe, twende kwenye dashboard yetu tuangalie kwenye payments hapa. Tuweze kuona kama kuna any transaction imeingia. Yes, hii hapa tumeiona, tumeipata hii hapa sasa hivi. Hapa kuna transaction imekuwa completed hapa na ni 500 tumelipia na muda ni huu hapa. Umeona? So that is one of the very easy way ya how to create those checkout. But kumbuka tumeangalia tu kwa kutumia Postman. So let us go and see. Okay, but before going to the code base, tukiangalia hapo tutaona tukifungua ile link ile tulitumia kwa ajili ya checkout. Of course itakuwa imesha expire, lakini tufanye hivi, we can try something here. We can try something. Let us see, let us see, let us see. Wait, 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 wait. I'm looking for the certain token. Yeah, hii hapa. Let us use this token, sawa? Then nataka tujaribu kutest the status ya nanili yetu, tuweze kwenye Postman tuweze kuona kama so I think we can just change this endpoint, labda tuite rename, labda tuite get, labda baba checkout status. Then hii nitaibadilisha ile endpoint yake, nitaita labda slash kama ilivyosema kule kwenye API slash v1. Then kwenye documentation ilikuwa inasemaje? Tuende kwenye documentation tuangalie vizuri. Tukija kwenye doc ilikuwa inasema tumeona checkout token afa status. Umeona checkout afa token afa status. Kwa hiyo tukaiandike kule checkout. No, tena actually sio hii, ni slash checkout slash token then status. Kwa hiyo itaanzia hapa slash checkout slash checkout slash ile token sasa tutaipaste hapa then slash status. So tujaribu ku get tuone status ya nanili yetu. Umeona status inasema completed, means iko ishafanyiwa kazi. But kama ingekuwa haijafanyiwa kazi ingekuwa iko pending, au kama imekuwa cancelled ingekuwa imeandikwa cancelled. Yeah, so hapo tumeweza kuona kwenye upande wa Postman. So twende tukaangalie kwenye code base tuweze kuona how can we integrate it. So actually mimi hapa nitatumia Django, I mean nitatumia Laravel, but unaweza ukatumia also kwenye Django, kwenye other nanili hizo other framework.
So hapa tu nitakachokifanya nitatengeneza ile API key nilicopy muda ule, so nitaenda hapa nitaicopy, then nitarudi kwenye code base yangu nitapaste ile API key, then nitatengeneza, nitaandika snipe, then API, then nitaandika ile base, nitapass ile base URL ambapo base URL ni ile tunaijua ile HTTPS api.snipe.sh, then sorry, okay, then baada ya hapo nitaandika ile snipe API, afu nitaandika ile base, afu nitaandika ile ya session ile, kwa sababu kumbuka kulikuwa kuna nanili mbili zile, ile ya payment ile, afu tutapasi na hii ya session kwa ajili ya checkout. Kwa hiyo nitaandika API snipe.sh slash API slash v1 slash sessions. Bila shaka ilikuwa ni session. I don't know, tuishie tu hapo hapa. And for this one was slash v1. Yeah, so yeah, that's fine. Then baada hapo tutapass ile nanili webhook kwa ajili ya kusign ile webhook secret. So nitakachokifanya nitaandika tu just snipe, then nitaandika API, wait, nitaandika webhook underscore, nitapass ile secret. So hapa inabidi tupass ile secret ya webhook yetu ile. So tutaipatia hapo, tutaenda kwenye Snipe account yetu kule. So nitarudi back kwenye my account, nitaenda kwenye Snipe, nitaenda kwenye developers, nitaenda kwenye integration, nitaenda kwenye settings. Afu tunaona hapa imeandikwa signing secret, sawa? So hii signing secret yenyewe inatumika kwenye kusign ile post request ambayo utakuwa unaipata kutoka kwetu sisi as Snipe tunapokuwa tunakutumia a post request kwamba muamala wako umekamilika. Umeona? So utabidi uverify vipi kwa kutumia hii key. So sitaweza kuexpose hapa, so nitakuja hapa nitacopy, then nitarudi kule kwenye my project kwenye .env file. So remember this all things tunaziput kwenye .env file la kwenye project yako, kama wewe unatumia ni Laravel au unatumia Django au nini. Yes, so utapaste hapo. Then baada hapo the key files ambazo unabidi uintegrate, ukienda kwenye config kwenye Laravel, ukienda kwenye Snipe, utapass to hizi API key, utapass kwenye base URL, utaandika zile ambazo tumezidefine kwenye .env, the same kwenye ile base sessions na ile ya kusign secret. And also ukija kwenye checkout hapa, utaangalia hapo utaweza kuona kuna the way ambayo tulikuwa tumezirecall zile information ambazo tulibidi tuzirequire kutokana na kule kwenye documentation. Mfano kuna zile success URL, kuna cancel URL, kuna webhook URL, japo ilikuwa kwenye upande wa card, but here is for the mobile money. Kuna hizi reference, user ID, the currency. So hizi actually zote ulikuwa unazidefine kwenye control ambayo ni ya checkout. Also ukija hapo kwenye webhook the same, utatumia hii webhook controller kwa ajili ya kuhandle ile webhook secret, I mean webhook integration. And also ukiscroll down hapa, okay, hapa kuna hizi status kama payment completed, payment successful na kadhalika, but you have to verify that ile secret, ile payload ambayo tunakuwa tunakutumia. So ukiangalia hapa ina verify kwa kutumia hizo hash HMAC. So you have to implement this kwa ajili ya security issues. Also ukija hapa kwenye Snipe kwenye services, Snipe API services, ukija hapo umeona hizi ndo zile actually ndo ile payload ambayo tulikuwa tunatumia kule kwenye documentation ilikuwa inasema the currency, the customer, redirect URL, webhook URL, metadata description, all these things hizi hapa ndo the same ambazo zilikuwa kule kwenye documentation. When you come back to the documentation, ukienda kwenye hizi hapa, so umeziona hizi. So hizi unakuwa una define kwenye ile file ya services, ndani yake hapo unakuwa una define hizi payload. Umeona? So you can just go and read the code. Nimeweka the comment here, tumekuwekea the comment, utakuwa unazipitia hapa in a way ambayo inakuwa ni rahisi wewe kuelewa kwenye sehemu za integration. But the same pia ukienda kwenye Django utakutana na hizi files kwenye views, also kwenye snipe.py kwenye services, Utakuta the way pia zimekuwa defined based on the Python language. The same ukienda pia kwenye Node.js, still the same kwenye snipe.js hapa zimekuwa defined zile payload, but I won't be able to explain details the each line of code, but wewe utapitia utaangalia kuna comment pia hapa nimeziweka once kama ukawa unakwama sehemu, but also kama in case kama umekwama kabisa, just put in the comment tuweze pia kukusaidia. Yeah, so baada hapo let's go back to the project tuiwashe Laravel. Okay, I think it was already running, so just twende kwenye browser. So hapa nitaandika just localhost port 8, then hapa nitatengeneza my account, nitamuita labda John Doe, John, nitaita Badoe. Alafu hapa nitaandika email yangu labda, then hapa nitaandika namba yangu ya simu, then nitaandika tu password yangu, yeah, then nita create account. So yes, so nikisha login, simply nitaenda tu kwenye my dashboard, nitaenda kwenye shop now. So here kuna a lot of products ambazo actually tumeziweka hapa. So maybe I want to buy this shirt, so this t-shirt, I'll just click here add, and then nitaenda kwenye cart. Then ukiangalia hapa, naweza nika add also other products, but mimi hapa nitabonyeza tuende kwenye checkout, ndio hivyo. So nita click hapa checkout, inasema payment failed, the webhook URL localhost URL is not allowed. Umeona, the reason ni kwamba hapa sisi tupo kwenye development environment, then tunataka to connect na our Snipe account, but Snipe account inakwambia kama ukitaka tukupe the webhook tuna expect kwamba wewe umetumia HTTPS. So that's why inabidi kwenye .env file tuweke that ile ngro ile tunnel IP address, I mean tunnel URL ambayo tumeitengeneza tuiweke kwenye .env file ili Snipe tunapokuwa tunakupa ile webhook wewe tuweze kujua kwamba that is very trusted URL ambayo tunaweza tukaitumia. So let's go back to the env file hapa. Nitaenda juu kwenye app URL hapa. So umeona hapa ipo kwenye localhost. So we have to put the one which is HTTPS. So nitacopy hapa, nitakuja hapa nitaipaste. Sawa, umeona hapa iko HTTPS. Yes, so let's go back. Okay, let's go to add another product, labda to choose labda hii Slim Jims. Tuende kwenye cart, then tuende kwenye checkout. Oh yes, you see imekuja hii hapa. So the thing ni kwamba imemredirect our customer kwenda kwenye our hosted checkout. So wewe kama developer huna haja ku create your own checkout. You just use our hosted Snipe checkout ambao actually it's very secured because it say it's secured. So hapo you see the information za yule user wetu ambaye ni John Doe, and here is the price that you are paying, the same kama tulivyotumia kwenye Postman. So hapa nita click just pay your amount. Then okay, so ukiangalia hapa the payment is already done. So I'll come back to my Snipe account and you see here the payment ipo completed hapa. You see, so that is one of the very best and simple way ya kutumia our hosted checkout kwa ajili ya ku integrate with your application. So hauna haja ya kutengeneza your own checkout page, but you can use our own checkout page, and it's actually very simple like we have seen here in the Postman, also in our code base. So I recommend uweze kutumia hizi checkout, but also kama utahitaji kutengeneza your own checkout page, we shall also see in the coming series namna gani ya kutengeneza your own checkout page and also namna gani ya kwenye kuintegrate with our API calls. Yeah, so thank you so much for listening me. The today's session, it was a little bit longer, but I hope you get a lot of things kwenye namna gani ya kutumia hizi checkout pages. So make sure you share the video, you like the video, and also you comment. Yeah, so stay blessed. Bye bye.